Asubuhi ile haikuwa na mawingu. Jua lilichomoza pole pole juu ya vilima vya Luhanga, likitoa mwanga wa dhahabu uliogusa paa za mabati na kuyafanya yang'ae kama moto wa mbali. Ndege walikuwa wakiimba, watoto walikuwa wakikimbia kuelekea shule. Kila kitu kilionekana cha kawaida. Lakini ndani ya nyumba ndogo ya matofali mekundu karibu na makaburi ya kijiji kulikuwa na kimya kizito. Neema alikuwa amekaa sakafuni, mgongo wake umeegemea kitandani. Hakukuwa na machozi tena machoni mwake. Alikuwa amechoka kulia. Leo ilikuwa siku ya mazishi ya kaka yake, Elias. Jana yake tu walikuwa wamekaa pamoja kunywa chai. Walicheka, walizungumza kuhusu maisha ya zamani. Hakukuwa na dalili yoyote kwamba hiyo ingekuwa mara yao ya mwisho kuonana. Lakini saa 6 usiku wa jana, simu ilipigwa. Elias alikuwa amekufa ghafla. Mshtuko wa moyo, walimwambia. Lakini Neema alijua kaka yake hakuwa na matatizo ya moyo. Alikuwa na nguvu, alikuwa na afya. Na zaidi ya yote, siku moja kabla ya kifo chake, alimwambia sentensi ambayo sasa ilianza kurudia kichwani mwake kama sauti iliyokwama. Neema, kama kitu kitanitokea, usiogope ukipokea barua. Wakati huo alicheka. Sasa hakukuwa na kitu cha kuchekesha. Mazishi yalifanyika mchana. Jua lilikuwa kali, lakini hewa ilikuwa nzito. Watu wa kijiji walikusanyika karibu na kaburi lililochimbwa pembeni mwa makaburi ya zamani. Mchungaji alisoma sala. Watu walilia kwa sauti. Neema hakulia. Alikuwa anatazama tu. Alitazama jeneza jeupe likishushwa. Alitazama udongo ukianza kufunika uso wa kaka yake milele. Kisha kitu kilitokea. Upepo mdogo ulivuma ghafla. Sio upepo wa kawaida, ulikuwa baridi. Na kwa sekunde moja, Neema alihisi kama kuna mtu amesimama nyuma yake. Aligeuka. Hakukuwa na mtu, lakini aliapa alisikia sauti ya chini sana ikisema, Neema. Alikaza macho, akajisemea ni mawazo tu, ni huzuni, ni akili yake inajaribu kumchezea. Mazishi yalipoisha, watu waliondoka pole pole. Makaburi yalirudi kwenye kimya chake cha kawaida. Lakini Neema hakurudi nyumbani mara moja. Alisimama mbele ya kaburi jipya. Udongo ulikuwa bado laini. Akainama. Kama ulikuwa unatania kuhusu barua, huu sio muda wa utani, Elias, alinong'ona. Hakukuwa na jibu. Lakini udongo juu ya kaburi ulionekana kama umesogea kidogo. Alijisemea ni upepo, lakini hakukuwa na upepo tena. Jioni iliingia taratibu. Anga liligeuka rangi ya machungwa kisha zambarau. Neema alirudi nyumbani. Nyumba ile ilikuwa mita chache tu kutoka makaburini. Wazazi wao walikuwa wamehamia hapo miaka mingi iliyopita ili wawe karibu na shamba lao. Sasa ilikuwa ni yeye peke yake. Aliketi mezani, akaangalia kikombe cha chai kilichopoa. Kimya kilikuwa kikubwa kuliko kawaida. Hakukuwa na sauti ya Elias jikoni, hakukuwa na muziki wake, hakukuwa na vicheka vyake. Alipokuwa akisimama kwenda kufunga dirisha, aliona kitu nje. Mbali kidogo juu ya makaburi, aliona kama mwanga mdogo mweupe. Alipiga jicho mara mbili. Mwanga haukuwepo tena. Ni mawazo tu, alijisemea, lakini moyo wake haukuamini. Saa 3 usiku. Neema alikuwa bado macho. Alikuwa amelala kitandani akitazama dari. Kisha kntok. Mlango uligongwa. Mara moja tu. Sio kwa nguvu, lakini wazi. Alikaa kitandani. Hakutarajia mtu saa hiyo. Alisogea polepole hadi mlangoni. Ni nani? Aliuliza kwa sauti ya chini. Hakukuwa na jibu. Alifungua mlango. Hakukuwa na mtu. Lakini chini ya mlango kulikuwa na bahati nyeupe. Ilikuwa safi, haikuwa na buvi, kana kwamba imewekwa pale sekunde chache zilizopita. Jina lilikuwa limeandikwa kwa kalamu ya bluu. Neema Mwangi. Mikono yake ilianza kutetemeka. Aliichukua.
Ilikuwa baridi, baridi isiyo ya kawaida. Aliifungua. Ndani kulikuwa na karatasi moja. Aliisoma polepole. Neema, usiogope, nipo hapa, lakini hawaniruhusu kuondoka. Chini yake kulikuwa na sahihi. Elias. Neema alihisi kama pumzi imeondoka kifuani mwake. Hiyo haikuwezekana. Elias alikuwa amezikwa masaa chache yaliyopita, lakini maandiko yale yalikuwa yake. Alikaa sakafuni akiitazama barua. Usiku wote hakulala. Jua lilichomoza tena, lakini sasa kila kitu kilionekana tofauti. Neema alikimbia hadi kaburini. Alisimama mbele ya kaburi la Elias. Hakukuwa na mtu. Hakukuwa na alama ya mtu kuchimba. Lakini alipokuwa anageuka kuondoka, aliona kitu pembeni mwa jiwe la kaburi. Bahati nyingine. Safari hii ilionekana kama imetoka ardhini. Ilikuwa na doa la udongo pembeni. Aliichukua. Ilikuwa baridi zaidi kuliko ya jana. Aliifungua kwa mikono inayotetemeka. Neema, si mimi ninayoandika. Wanatumia kumbukumbu zangu. Ukisikia sauti yangu ikikuita kutoka chini, usijibu. Neema alihisi tumbo lake likifunga fundo. Ni wanasikia kila kitu? Ni nani hao? Na kwa nini saa 6 usiku? Jioni hiyo hewa ilianza kuwa nzito. Mbwa wa kijiji walianza kubweka kuelekea makaburini bila sababu. Watoto walisema waliota ndoto ya barua zinazo majina yao. Neema alikaa ndani akitazama saa. Dakika zilionekana kama saa. Saa 6 usiku ilipokaribia, moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu. Alijua alipaswa kubaki nyumbani, lakini pia alijua kama hii ni sauti ya kaka yake kweli, hawezi kuipuuza. Mvua ndogo ilianza kunyesha. Neema alitembea kuelekea kaburini peke yake. Makaburi yalikuwa kimya. Alisimama mbele ya kaburi. Elias, alinong'ona. Kimya. Kisha udongo juu ya kaburi ulionekana kama umesogea kidogo. Alijisemea ni upepo, lakini hakukuwa na upepo tena. Kisha sauti ilikuja, nzito, chini, kama inatoka chini kabisa ya ardhi. Elias! Machozi yalimtoka bila kujua. Iko wapi? Aliuliza kwa sauti inayotetemeka. Niko chini. Ardhi ilianza kupasuka kidogo. Mikono miwili ilianza kuonekana juu ya udongo, lakini haikuwa ya kawaida. Ilikuwa na rangi ya giriu na vidole vyake vilionekana virefu kidogo kuliko kawaida. Neema alipiga hatua nyuma. Kisha sauti nyingine ilisikika. Siyo ya Elias, ilikuwa nyingi, kama watu wengi wakiongea kwa pamoja. Barua zote zina jibu. Neema alipiga kelele, lakini sauti yake ilimezwa na usiku. Alipozinduka, alikuwa amelala mbele ya kaburi. Jua lilikuwa tayari limechomoka. Kaburi lilikuwa kawaida. Hakukuwa na mikono, hakukuwa na ufa, lakini mfukoni mwake kulikuwa na barua nyingine. Neema, si mimi ninayoandika. Wanatumia kumbukumbu zangu. Ukisikia sauti yangu ikikuita kutoka chini, usijibu. Neema alihisi baridi kupita mfupa wa mgongo. Kama si Elias, basi ni nani? Na wanataka nini? Usiku huo alipokuwa amelala, alisikia sauti chini ya sakafu, kukwarusha pole pole, kama kucha zikichimba udongo. Kisha sauti ya Elias ilikaja tena. Neema, fungua! Lakini safari hii sauti haikutoka nje, ilikuwa chini ya kitanda chake, na sakafu ilianza kupasuka taratibu. Karatasi nyeupe ilianza kusukumwa juu kupitia ufa, ikiwa na maandiko mapya. Jina moja tu, Neema, na chini yake, sasa ni zamu yako.